Baba, tumekuja Baba, mioyo yetu iko wazi kupokea kutoka kwako. Tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya jioni njema hii ya leo. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako iliyotufikisha hapa tulipofika, e Bwana. Na sisi tuko nyumbani mwako, e Bwana, hii ikiwa ni semina yetu ya kwanza katika mwaka huu na maombi yetu, e Bwana, ya mfungo mbele zako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sema na sisi, e Bwana, katika namna ya kipekee itakayotupeleka level nyingine katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Basi semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, kwa nini Mungu anakuhitaji uombe? Kwa nini Mungu anakuhitaji uombe? Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye ile Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 11, Biblia inasema namna hii. Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akimuomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Bwana asifiwe sana. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma yanafunua dhamira ya Mungu ya kutaka kila mtu kukaa katika hali ya kuomba. Yanafunua hiyo dhamira ya Mungu ya kutaka kuona kwamba kila mtu anakaa katika hali ya kuomba. Ukiangalia maneno hayo hayo tuliyosoma kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema keep on praying, keep on asking, keep on knocking. Yaani Mungu anataka siku zote za maisha yetu tuwe katika hali ya kuomba. Kwa maneno mengine, Paulo anaweka maneno mengine pale, anasema kwamba ombeni bila kukoma. Ni shauku ya Mungu. Ni shauku ya Mungu. Muwe katika hali ya kuomba, muwe katika hali ya kutafuta, muwe katika hali ya kubisha. Na ndio maana ukiangalia sura ya 6 utaona Yesu anawafundisha, wanamwambia wanafunzi wake, tufundishe kusali. Yesu anawafundisha kusali. Lakini sura ya 7 Yesu anaweka msisitizo wa wao kuwa katika hali ya kusali. Sura ya 6 anawafundisha namna ya kusali. Sura ya 7 anawaambia kwamba wanapaswa kukaa katika hali ya kusali, wanapaswa kukaa katika hali ya kuomba. Maisha yao yanategemea kuomba kwao. Ndoa zao zinategemea kuomba kwao. Utumishi wao unategemea kuomba kwao. Kwa hiyo anasema ombeni, keep on praying. Bwana asifiwe sana.
Na lengo la somo hili au kusudi la somo hili ni Mungu kukutengenezea kiu ya kuomba. Mungu kukutengenezea mzigo ndani yako utakao kunyima utulivu mpaka umeomba. Kwa sababu kama hauna mzigo wa kuomba, ni ngumu sana ku keep on praying. Ni ngumu sana kukaa katika hali ya maombi kama hauna mzigo wa maombi. Sasa Mungu anatupa somo hili ili kukutengenezea ndani yako mzigo utakao kupelekea kukaa katika maombi kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya taifa lako. Ni mzigo ambao Mungu ataingiza ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye nyakati zetu za sasa, nilisema Jumapili, watu hawataki kuomba, wanataka kuombewa. Na si shauku ya Mungu sana kwamba watu waombewe, japo si vibaya kuombewa, lakini ni kiu ya Mungu kuona kwamba watu wanaomba. Kwa sababu kumekuwa na hali fulani kama ya uvivu, hali fulani ya uzembe, ambayo mtu anafikiri tu kwamba walioitwa kuomba ni wachungaji tu, ni wachungaji tu au ni watu fulani tu. Hapana. Biblia inamtaka kila aliyemwamini Kristo awe muombaji. Maombi ya kuombewa ni maombi ya ziada tu kukusaidia pale ambapo kukubusti tu kidogo pale ambapo wewe umekwama kidogo. Lakini maombi ya kuombewa sio maombi ya kukuvusha. Lazima ujenge wewe mwenyewe msuli wako, tabia yako ya kumuomba Mungu kwa ajili ya maisha yako. Watu maisha yao yakitetereka kidogo tu wanakwenda kwa waombaji, wanakwenda kwa, kwani hao waombaji si ni watu kama wewe? Si ni watu kama wewe? Sisemi kwamba usiombewe na marafiki zako na mchungaji wako, sisemi hivyo, lakini nataka nikwambie hivi, ipo tofauti kubwa sana ya maombi ya watu kukuombea na maombi utakayoomba mwenyewe. Iko tofauti kubwa sana. Kwa sababu mimi nitakuombea, lakini mimi sijui mzigo wewe ulionao, sijui kiatu chako kinavyobana kule kwenye mguu, mimi sijui. Kwa hiyo nitaomba, lakini sio kama ambavyo utaomba wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua wapi pana ugumu, wapi pana tatizo, wapi. Kwa hiyo utaomba kwa mzigo kuliko hata mimi. Nipate tu neema ya Mungu ya kuelewa uzito wa hilo tatizo, lakini vinginevyo nitasema tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hivyo hivyo hivyo, imekwisha namna hiyo. Ndio maana Mungu anataka wewe mwenyewe uombe, na ametutengenezea mazingira ya kutuhakikishia kwamba maisha yetu yamejaa uhitaji. Anasema ni mtu yupi kwenu ambaye mwanae akija na kumuomba samaki? Kwa nini aombe samaki? Kwa sababu ana uhitaji wa samaki. Kwa nini aombe mkate? Kwa sababu ana uhitaji wa mkate. Sasa hii inaonyesha maisha yetu yamejaa uhitaji. Tunahitaji mabadiliko ya tabia ili tuweze kwenda vizuri kwenye ndoa zetu. Tunahitaji kuishi maisha matakatifu ili tuweze kumpendeza Mungu. Tunahitaji sijui kuvaa vizuri, tunahitaji kula, sijui tunahitaji kukua kiuchumi, tunahitaji mambo mengi. Maisha yetu yamejaa mahitaji. Na kwa mujibu wa maneno haya, hakuna anayeweza kutupatia hayo mahitaji isipokuwa Baba yetu wa mbinguni. Ndiyo maana anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, sio zaidi sana Baba yenu? Maana yake Baba yenu ndiyo ana uwezo wa kukutana na mahitaji yenu, ana uwezo wa kukutana na mahitaji yenu. Kwa hiyo keep on praying, endeleeni kuomba.
Juzi mke wangu alikuwa anamwangalia mtoto wetu anavyocheza, anavyokula, anafurahi, akasema maskini ya Mungu hajui hata kama hatuna hela. Hajui hata kama tunapita kwenye hali gani. Hajui. Yeye anachojua baba anacho. Anachojua tu kwamba ni baba anacho. Haelewi kwamba baba hana. Kwa hiyo Mungu ndio anatujengea mtazamo huo kwamba kama watoto wenu wanakuja wanaomba mkate na mnawapa, wanakuja wanaomba samaki na hamuwapi nyoka, mnawapa samaki. Anasema vivyo si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni kwamba atawapa mema wale wamuombao. Inatupa hakikisho kwamba maisha yetu yana mahitaji, na hayo mahitaji hakuna mtu mwingine anayeweza kutupatia isipokuwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo inakupa confidence ya kwenda mbele za Bwana kwamba Bwana, ninayo mahitaji na sina mtu mwingine wa kumpelekea isipokuwa wewe, kwa sababu siwezi nikakuomba mkate ukanipa jiwe, haiwezekani. Siwezi nikakuomba samaki ukanipa nyoka, haiwezekani. Ninayo mahitaji ya huduma yangu, ninayo mahitaji ya maisha yangu, ninayo mahitaji kwenye ndoa yangu. Unayapeleka wapi wewe? Yapeleke kwa Baba yako aliye mbinguni. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiangalia kitabu kile cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 2, wakati Mungu anamtuma Musa kwenda kwa Farao kumwambia kwamba waachilie watoto wangu waende wakaniabudu huko jangwani. Farao aliongea maneno ya kashfa sana. Akamwambia, Bwana ni nani mpaka niachilie hawa watu? Bwana ni nani? Bwana ni nani? Lakini Mungu akataka kumuonyesha kwamba maisha yako yamejaa uhitaji, na mimi Bwana ndiyo ninayeweza kutengeneza majawabu katika huo uhitaji wa maisha ulionayo. Unajua, akaachilia mapigo. Alivyoachilia mapigo, ukiangalia sura ya 8 mstari wa 8, Farao anatambua kwamba jawabu la mambo yote kwenye maisha yake liko kwa Bwana. Anamwambia Musa, niombeeni kwa Bwana ili aniondolee adha hii, aniondolee shida hii, akutane na uhitaji wangu. Kile kiburi cha Farao kilikuwa softened kwa sababu hakuweza kuondoa ile hali ya shida iliyokuwa inamzunguka. Pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mfalme, pamoja na kwamba alikuwa na majeshi, pamoja na kwamba alikuwa ana fedha, lakini hakuweza kuondoa tatizo lililokuwa linamkabili. Akarudi kwa wakina Musa akawaambia, niombeeni kwa Bwana ili aweze kuniondolea tatizo hili. Kama Farao alitambua kwamba Mungu ndio ana uwezo wa kumuondolea matatizo, how much more wewe na mimi? Si zaidi sana sisi tunamfahamu Mungu wetu kwamba anao uwezo wa kushughulika na matatizo yetu, anao uwezo wa kushughulika na changamoto zetu kwenye maisha yetu. Kama tunafahamu hivyo, kwa nini tunakuwa wavivu wa kuomba? Kama tunafahamu hivyo, kwa nini tunashindwa kwenda mbele za Baba? Maana ndio utaratibu aliouweka. Anasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 13, kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayeliitia jina la Bwana, maana yake kila atakayeomba ataokoka au atapokea kila anachoomba. Ndio maana wewe angalia Hezekia mfalme, ilifika mahali Mungu akamtuma Isaya akamwambia, peleka ujumbe huu kwa Hezekia, mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, hakika atakufa. Ujumbe kutoka kwa Bwana. Alipopelekewa ujumbe, Hezekia hakutafuta msaada kwa mtu mwingine. Unajua, Biblia inasema aligeukia ukutani namna hii, akalia na kuomba sana sana. Kwa nini hakumwambia Isaya kama nabii kwamba nisaidie kuomba, nisaidie kuomba? Sio shauku ya Mungu. Shauku ya Mungu ni wewe upambane na hali yako. Isaya alikuwa pale na alikuwa ni nabii wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Hezekia Hakumwambia Isaya kwamba sasa ninaomba msaada katika hili. Hapana, alienda mwenyewe mbele za Bwana akamwambia Bwana, kumbuka nilivyokuwa nakutumikia, kumbuka nilivyokuwa nimefanya hivi na hivi. Unajua, akalia sana sana, akaomba na Mungu alisikia maombi yake. Nataka nikwambie hivi, maombi ya kukusogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine sio maombi utakayoombewa na watu wengine. Ni maombi utakayoomba wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anayejua unapitia ugumu kiasi gani kwenye ndoa yako. Hakuna mtu anayejua unapitia ugumu kiasi gani kwenye huduma yako. Hakuna mtu anayejua unapitia changamoto gani kwenye maisha yako. Maombi ya kukutoa level moja kwenda nyingine ni maombi utakayoomba wewe mwenyewe kwa kuugua kwa mzigo. Hezekia alilia sana kwa mzigo, anamwambia Bwana, niondolee mauti hiyo, kwa sababu hata angemwambia mtu mwingine asingeweza kuwa na mzigo kama ule mzigo uliokuwa ndani mwa Hezekia, kwamba sasa mauti ndio imenipata sasa, mimi ndio, yani kifo ndio kimenikabili. Ile mzigo kule ndani, Mungu aliyeutengeneza ule mzigo kule ndani ukampa nguvu ya kuomba. Lakini Isaya kama mtumishi, yeye ameambiwa apeleke ujumbe, hana huo mzigo, haoni iko kilio, haoni hiyo sintofahamu, yeye amepeleka ujumbe. Hata angemwambia nisaidie, asingeweza kuomba kwa mzigo kama yeye mwenyewe. Alivyopelekewa hiyo taarifa, hali yake ndani ghafla ikabadilika, akapokea mzigo wa kutengeneza mambo ya nyumba yake. Inawezekana tabia yako ni tatizo kwenye nyumba yako, inavuruga ndoa yako. Sisi wengine tutaona hatutakuwa na mzigo, lakini wewe mwenyewe ukiona kwamba tabia yako ya ulevi inaporomosha ndoa yako na familia yako, tabia yako ya uzinifu wewe mwenyewe sasa Mungu akufungue upate mzigo wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie kuacha hii tabia. Maana yake inaleta uharibifu. Wewe ndio unajua ugumu ule unaopitia kwenye hiyo ndoa. Mtu mwingine yoyote hawezi kujua, sio mama mkwe, sio shemeji yako, sio nani. Kwanza watakuwa wanacheka tu, wanaona kama ni kitu cha kawaida, lakini wewe ndio unajua. Ndio maana somo letu linasema kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe. Utaona pia huko mbele tunavyokwenda Mungu anavyotupeleka. Tazama Jona. Yona ameweka purukushani zake na Mungu huku na kule, kikili kakala, akaishia kuingia kwenye tumbo la samaki. Alivyoingia kwenye tumbo la samaki hakuna msaada. Ilikuwa ili kutoka kwenye tumbo la samaki kwenda next level, hakuhitaji msaada wa watu wengine, ilihitaji commitment yake ya maombi. Unajua, akiwa ndani ya samaki, soma kitabu cha Yona. Yona aliomba, Yona aliomba, Yona alilia, aliomba kwa kuugua mpaka Mungu akajibu, akamwamuru samaki amtapike Yona ufukweni mwa bahari. Samaki akaenda akamtapika Yona. Kwa nini? Kwa sababu yale maombi ya Yona yalimpeleka next level. Huwezi kwenda next level kwa maombi ya marafiki zako, haiwezekani. Maombi yatakayokupeleka hatua nyingine kwenye ndoa yako ni maombi yanayotoka ndani yako. Maombi yatakayokupeleka hatua nyingine kwenye huduma yako ni maombi yatakayotoka ndani yako. Kwa nini Mungu anakuhitaji wewe uombe? Muangalie Hana kwenye Samuel. Kuhani wake alikuwepo, kuhani Eli alikuwepo, lakini maombi yaliyomfanya Hana aende next level, kutoka hali ya kutokuwa na mtoto mpaka kwenda hali ya kuwa na mtoto, yalikuwa ni maombi ya kuugua aliyoyaomba Hana mwenyewe. Lakini si kuhani alikuweko pale, Wakristo wenzake walikuwepo. Sisemi ni vibaya kusaidiwa na wenzako maombi, hapana, lakini nakwambia maombi ya kukuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine lazima yatoke kwenye moyo wako, yatoke kwenye vilindi vya moyo wako. Hana akaenda madhabahuni pa Bwana, akaanza kumlilia Bwana, akaanza kumlilia Bwana. Biblia inasema mpaka midomo yake ikawa inacheza namna hii, anashindwa kutamka, anaomba kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Kuhani wake anakuja anamdhihaki, Badala ya kumsaidia kwenye maombi anamdhihaki. Ndio maana nataka nikuambie hivi, marafiki zako, Wakristo wenzako, hata ukiwashirikisha ni sawa, sio vibaya, lakini wanaweza wasibebe huo mzigo kama wewe mwenyewe unavyoelewa. Taabu ya kukosa mtoto hakuna anayeelewa, wewe mwenyewe ndio unaielewa. Taabu unayopitia hakuna anaye, wewe ndio unaielewa. Oh, mimi nakwambia ukielewa namna hiyo, Mungu anaachilia mzigo ndani yako. Unajua, utaamka usiku wa manane utamlilia Bwana, utaamka alfajiri utamlilia Bwana, utaondoka mchana utamlilia Bwana. Nini kinachokusukuma kufanya namna hiyo? Unajua ni ule wivu wa Bwana ndani yako, ni ule mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako. Lakini hivi hivi huwezi. Hata ungemwambia rafiki yako hajui mateso unayopitia, lakini hiyo changamoto iliyo ndani yako inakutengenezea nguvu, inakutengenezea msukumo wa kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, angalia mateso ya mjakazi wako. Oh Bwana, fungua tumbo langu. Oh Bwana, fungua viuno vyangu. Oh Bwana, nisaidie. Oh Mungu wangu, nivushe katika hatua hii. Unajua unalia, unalia, unalia mbele za Bwana. Huwezi kufika pointi hiyo kama hakuna mzigo ndani yako. Na ndio maana Mungu huwa anaachilia uhitaji. Ile hali ya uhitaji ndiyo inatengeneza mzigo wa maombi. Ndiyo inatengeneza mzigo wa maombi. Kwa hiyo Mungu, shauku ya Mungu ni kukutaka wewe uweze kuomba. Ndio maana huwa naangaliaga watoto wangu wakati mwingine na watoto wawili. Mkubwa yule anaweza akataka kitu, anamwambia mdogo, kamwambie baba, kamwambie baba tunataka sijui juice. Akija mdogo kusema, anamwambia, anasema John kasema anataka, namwambia mwambie aje yeye mwenyewe. Sihitaji asemewe na mtu mwingine, aje yeye mwenyewe aseme anahitaji kitu gani. Nikawa natafakari sana, ndivyo ambavyo Mungu anataka. Wewe unataka amani kwenye ndoa yako wewe, alafu unataka watu wengine ambao hawahusiki kwenye ndoa yako ndio waende kwa Mungu wamwambie, Baba mpe amani kwenye ndoa yake, Baba mpe. Wewe mwenyewe umerelax tu. Wewe ndio unaona kwamba tabia yako inaharibu mahusiano na wenzako kule ofisini, bado unataka watu ndio waanze kuomba kwa Mungu kwa ajili ya hiyo tabia yako. Wewe mwenyewe umekaa tu, huoni wewe mwenyewe na hiyo tabia na ikakupeleka mbele za Bwana kumwambia Bwana, tabia hii inaniharibia mahusiano na wenzangu kule ofisini. Mungu ninaomba uniepushe na tabia hii. Wewe mwenyewe Mungu anataka wewe mwenyewe utambue na usogee mbele ya kiti chake cha rehema. Mbele ya kiti chake cha rehema. Wewe mwenyewe, kwa habari ya tabia yako, kwa habari ya mahitaji yako, kwa habari ya chochote kile, Mungu anakutaka wewe uombe.